Karibuni tena ndugu wapendwa kwenye chaneli yangu ya Direct Designs. Na leo kwenye mafunzo haya nimekuja na naweza nikasema kwamba ni kama topic au kipindi kipya, na hichi nitakuwa natoa mafunzo siku baada ya siku. Hiki kipindi kitakuwa kinaongelea famous logo review, yani tutakuwa tunaangalia jinsi gani logo kubwa duniani zinazojulikana, kwa mfano Google nini, logo tofauti tofauti zimetengenezwa. Kwenye review hii sitotumia Adobe Illustrator, ila nitabezi sana kwenye kutumia Adobe Photoshop. Sawa, itakuwa kwamba ni logo zile ambazo wametengeneza kama logo za Google za nini, wenyewe wanatumia Adobe Illustrator, ila kwa mimi nitatumia Adobe Photoshop. Na hii itakuwa nia yangu ni kwamba ni kutoa elimu kwa madesigner wenzangu au wote wanaojifunza Photoshop kwamba unaweza kufanya logo nzuri na kali zaidi kwa kutumia Adobe Photoshop. Na pia itakuwa inasaidia kuongeza ujuzi wa kutumia Adobe Photoshop. So kwa leo tutaenda kuangalia hii logo famous sana ya Adidas ilivyotengenezwa. So bila kupoteza wakati tuanze video yetu. Tafungua Adobe Photoshop, then kwa mimi nitaanza kwa create a new composition au document. Kwa hapa nitaweka 1500 kwa 1000 pixels. Okay, piga okay. Baada ya hapo nitafungua tena ki composition kidogo. Kwa mfano nimeshafungua tuseme haka hapa. So kitu kitachoenda kufanya mimi nitatakiwa ni make e shape, kwa sababu e shape huwezi ukaipata kwenye Adobe Photoshop, haipo. Kwa hapa tunavyoona tu hapa haipo. So kwa mimi nitaenda kuitengeneza. Sasa nitatengenezaje? So nita close hii, then nadhani kila mtu anajua kuweka rula, kuweka rula kama hivyo. So kwa mimi nitapanga rula zangu hivi. Baada ya kupanga hivi rula zangu, nitachukua pen tool, then nita zoom in, nita click hapa pap, then nita zoom out, nita click hapa. So nitahakikisha kwamba imekaa center kabisa, ili tusipoteze nanili usawa, tutaweka na hili katikati. So kwamba tutafanya hivi tap. Baada ya kufanya hivyo, then tutakuja hapa tutafanya hivi na hapo ya kama hivyo, then tutakuja hapa tutaweka kitu kama hiki. Baada ya kuweka kitu kama hicho, tutakuja kumalizia hapa kama hivyo. Okay, baada ya kufanya hivyo nita add layer, then nitakuja hapa nitasema fill, then nitakuja kwenye color nitaweka black. Baada ya kufill black itakuwa kama hivi. So kwa hapo tumeshatengeneza shape ambayo itatusaidia, yani namaanisha hii shape ambayo itatusaidia kupata shape zingine. So baada ya hapo nita click hii V au nitabonyeza V kwenye keyboard yangu, then nitai move mpaka kwenye hii document ya pili, nitai place hapa. Baada ya kuiplace hapa nitai zoom out, I mean nitai zoom out kama hivi, then nitapiga enter, then nitaweka ruler ili nisije nikapoteza kipimo. Jua unaweza ukapoteza mwelekeo ikawa sio katikati, then up. Then nitaiplace hapa. Baada ya kuiweka katikati, kitu kitachofuata nitabonyeza Control J, yani kuirudia. Then kama tunavyoona kwenye hii logo kuna E ya katikati, then kuna E iliyolala hivi na kuna E.
So kitu kingine nitachofanya, nitakuja baada ya kuirudia hii, nitabonyeza control T, then nitashika shift, then nita rotate. Naamini nita rotate kama hivyo. So bila kurelease shift, bila kuachia shift, nita move kama hivi, then nitaishusha chini kama hivi.
Purchase your today.
Okay, sorry. Then baada ya hapo tutaimove kama hivi, yeah, kitu kama hapo. Then nitapiga enter. Baada ya kupiga enter, tutaipandisha juu kidogo kama hivyo. Baada ya kuweka hivyo, sasa hii layer ambayo imelala tutaibonyeza control J, yani kuirudia, then tutabonyeza control T, then tutakuja hapa kwenye, tuta click hapa, then tutasema flip horizontal, then nitaimove kama ilivyo mpaka sehemu kama I think kama hapo, yeah, kama hapo. So no, sogeza kidogo. Okay. Baada ya kufanya hivi sasa, ukitoa rula zetu utaona direct tumeshatengeneza hii shape. So kitu cha kufata au kinachofuata kufanya, tutazimaki zote hizi, then tutaziweka kwenye control, tutabonyeza control G kuziweka kwenye group, then tutabonyeza control J kulirudia hilo group, then nitazima group la chini, then hili yeah, okay. I mean nita hold shift na alt, then nitapunguza kidogo kama hivi. Okay, baada ya kufanya hivyo, nitabonyeza hapa, then nitasema convert into smart object, maana yake zote zinakuwa zimeingia kwenye layer moja. Baada ya kubonyeza kwenye convert into smart object, kitu kinachofuata sasa ni kukata logo yetu. Maana yake ukiangalia logo yao wenyewe imekatwa katikati, ikakatwa na chini. So sisi nao tutaenda kufanya kitu hicho hicho. So kitu cha kwanza, tutakuja kwenye shapes hapa, tutachukua rectangle shape. Baada ya kuchukua rectangle shape, then nitasema nitaweka hivi mstari wa kwanza ambao ni mweupe, then nitaurudia chini, yani nipate yani tupate ile muonekano sahihi kabisa. So baada ya kurudia, then nitarudia tena chini kama mpaka hapo, then nitarudisha chini kidogo size, then hizi zitoe, hizi toa,
Purchase your
hizi toa kwanza, then hii ya chini anza hapo, then tutapandisha juu, then tutapandisha juu, so itakuwa kitu kama hichi hapo. So baada ya hapo, utakuja kwenye haka ka shape, then baada ya kuja kwenye haka ka shape, okay, sorry, tutaendelea tena. Okay, baada ya kuja sasa tutazima background, na ukizima background utaona hizi layer nyeupe zimetokeza nje. So sisi hatutaki zitokeze hivi, tunatakiwa tuzikate. So kuzikata utakuja kwenye aka thumbnail. Baada ya kuja hapa utabonyeza control, utaishika control kwenye keyboard yako, then uta click left click pap, then utaona imeleta mask, yani imeweka mask. Au unaweza ukaja hapa ukasema select pixels. No, ina select kote. Okay, so mbaya. Utakuja hapo utabonyeza control, then utabonyeza left click. Baada ya kubonyeza left click, sasa utakuja uta Select ile ambayo imebeba hizo layer ya hayo mashape. Baada ya kuselect utabonyeza delete kwenye keyboard yako. Pap, unaona inakataa. So kitu cha kufanya utakuja hapa utasema rasterize layer. Baada ya kurasterize layer utabonyeza delete kwenye keyboard yako. Pap, direct. Nadhani unaona nikizima shape ambao tulikuwa tumeiwekea maski, utaona kwamba imekata.
Purchase your tracks today.
Okay, sasa baada ya hapo utakuja layer ya pili utafanya the same, utaclick, utaweka mask, then utakuja kwenye ya chini utadelete, then unayo utaifunga. Utakuja ya juu nayo utaweka mask, utakuja kwenye layer, then utabonyeza delete nayo utaifunga. So zinakuwa hazina maana tena hizi tatu, kwa hiyo nitazimaki, nitazidelete. Pap. So baada ya kuzidelete kama hivyo, maana yake tutakuwa tumeshapata sasa shape kama hii, yani tayari tumeshamaliza hii hatua, tumeshatoka kwenye hii hatua. So ila kwa okay, yes, baada ya kufanya hivyo sasa nita size tena kidogo, so nitaipandisha hapo juu
Purchase your tracks today.
pap. Baada ya kuipandisha nadhani unaona. So kitu cha kufuata sasa nitaandika text yangu sasa ADIDAS. So nitatumia rangi nyeusi, then nitaandika ADIDAS. Okay, baada ya hapo mimi natumia Montserrat, umeona? So nitatumia hii font, then nitachukua font ya nitachukua extra bold kidogo. So nita zoom in kama hivyo.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Kwa hii logo nimeona, kwa hii font nimeona imekaa vibaya, so nitatafuta font nyingine nzuri, hii hapa. Then okay, tutachukua hii kidogo. Yes, somehow unaona, nitakuja kwenye EVA nitapunguza kama hivyo, ili yani nisizipe nafasi sana. So nitaweka tu kama I mean 75. So then nitakuja kwenye extra bold, then nitaizoom. Baada ya kuandika hivyo, hakikisha nimeresize hii kitu, turudishe rula zetu.
Purchase your tracks today.
Okay, then nitashika ADIDAS nayo, nitabonyeza ADIDAS, then nitabonyeza na hii background ya chini, then nitakuja hapa nitaisenta katikati, but still ADIDAS inakuwa bold sana, so haitakiwi kuwa bold kama hivyo. Okay, itakuwa kwenye hii. Baada ya kutengeneza hivi, nitairudisha chini kidogo, then kamwisho sasa nitakuja kwenye shapes, then nitakuja kwenye ellipse tool, then nitaweka ka shape kama haka hapa, then nitakuja kwenye fill nitaweka hii, then nitakuja hapa nitaweka color ambayo itakuwa ni nyeusi, then nitasema okay. Baada ya kusema okay, nitakuja kwenye hapa nitaandika R
Purchase your tracks today.
na kubonyeza R, then nitashusha shusha, alafu font nitatumia medium.
Then nitakaleta hapa, nitabonyeza V kwenye keyboard ili kumove. Okay, baada ya hapo perfect, logo yetu tunaanza kuona matunda. So tutarudisha tu kama hapa, yani nitazoom in,
Purchase your tracks today.
nitazoom hapo, so itakuwa kama hivyo. So perfect. Nadhani unaona tumeshafanya logoreview ya ADIDAS kupitia Adobe Photoshop. Kama umependa video hii, naomba ubonyeze button ya subscribe hapo chini, utakuwa umetisha zaidi kwa sababu utakuwa unapokea video notification ya kila video ninayo upload.